Karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. Asante sana kwa kunijoin siku hii njema ya leo ya Pasaka. Asanteni sana kwa kunijoin. Natumaini umeweza kuisherehekea Pasaka yako salama. Sisi wengine huku bado ndo tunamalizia malizia. Sasa hivi ni saa 11 jioni. Kwa hiyo ndo tunamalizia malizia ya mwisho mwisho. Kabla sijaenda mbali, nilikuwa nataka niseme asanteni sana kwa wale wote ambao mmesubscribe kwenye Jiongeze Podcast, kwani tumeweza kufikisha subscriber 1,000. It's such a milestone, so thank you so much. I really do appreciate all your support. Thank you so, so, so much. Asanteni sana, nashukuru sana kwa support yenu. Kama bado huja subscribe, naomba ufanye hivyo, kwani hiyo inanipa moyo kwamba vitu ambavyo ninawaletea at least mnavienjoy na pia mnapata mafunzo fulani kutoka kwa wale wageni wanaotutembelea hapa kwenye Jiongeze Podcast, na pia mambo ninayoyaongelea mimi mwenyewe hapa kwenye Jiongeze Podcast. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, basi naomba ufanye hivyo. Pia naomba ushare link ya Jiongeze Podcast na rafiki zako wengine na pia kwenye social platforms zako. Leo basi nirudi nyuma kidogo ni wa introduce kwenye kirutubisho kingine ambacho nimekuwa nikikitumia ambacho kimekuwa kikinisaidia pia kwenye kupunguza anxiety, yani wasiwasi, na pia kuondoa ile brain fog, kwa sababu mtu ukishafikisha miaka 40 na ukiwa una go through perimenopause, yani unapitia hichi kipindi cha perimenopause na pia menopause, mara nyingi yani kama ubongo unakuwa kama na fog fulani hivi, yani unakuwa unajisikia kama hukumbuki vizuri, mara unasahau vitu ovyo ovyo, mara yani kunakuwa kama kuna wingu fulani hivi kwenye akili. So hii supplement inayotaka niwaonyeshe, labda tayari wengi wenu mnaifahamu, inaitwa ashwagandha. Sijui kama unaiona hapo ashwagandha. Hii ashwagandha inasaidia kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo muhimu sana kusoma huku nyuma. Yani najisikia aibu kuonyesha kucha zangu kwa sababu sijazitengeneza. Kwa hiyo mtanisamehe. I feel like I'm not a whole lady kwa sababu kucha zangu hazijapendeza. Anyway, kwa hiyo ukiwa unanunua supplement yoyote, nataka unakumbuka kusoma huku nyuma. Kusoma huku nyuma ili kuhakikisha unaelewa ni vitu gani haswa viko kwenye hiyo supplement, ni vitu gani haswa viko kwenye hicho kirutubisho unachochukua, kwa sababu kuna supplement nyingine zinatengenezwa ovyo, zinatengenezwa na kitu kinaitwa synthetic product, na unakuta kuna mambo mengi wanaweka, yani wanatakiwa wasiweke kwenye vile virutubisho. Kwa hiyo unaweza ukakuta unameza kirutubisho lakini hakikusaidii sana sana, kinakuletea tu madhara. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma huku nyuma na kuhakikisha kwamba kile kirutubisho kimethibitishwa either na TBS ama kama umeoda kutokea huku Marekani kinaonyesha FDA approved ama vitu kama hivyo. Kama umeoda Uingereza ama umeoda nchi nyingine yote, pia wao wanakuwa na vithibitisho vyao wenyewe. So ni muhimu sana kuangalia. Kwa hii ashwagandha though, ninachotaka kuambia, mimi nimekuwa nikila hii ashwagandha ili tu kuweza kunisaidia ku reduce stress na kusaidia ku reduce anxiety, yani kama wasiwasi wasiwasi. Kwa maana kama unakumbuka video yangu ya kwanza kabisa niliyofanyaga, nilisema kwamba toka nimeingiza miaka 40, yani for some reason nimepatwa na hii kitu anxiety. Mimi nilikuwaga sijui anxiety ni nini, nilikuwa sijuagi ni nini. Unajua, especially sisi tunaotokea Afrika, eh? Maisha yetu yalivyo, yani mara nyingi hatufikiriagi ehe, mimi leo nina stress, mimi leo nina anxiety. Sasa hivi ndo vitu vimeanza kuingia, tumeanza kuwa na uelewa wa anxiety ni nini, wa depression ni nini, wa stress ni nini. Kwa hiyo watu wamekuwa na uelewa zaidi kwamba nikiwa najisikia hivi inamaanisha hivi, yani nikiwa na wasiwasi ama na hofu, kitaalamu inamaanisha ni anxiety. So hii ashwagandha imekuwa ikinisaidia kwenye control vitu kama hivyo, lakini ikija kwenye sexual health, oh, hilo ndo nilikuwa nataka niliongelee. Unajua, tukishafikisha miaka 40, wengi wetu haswa wanawake, tukishajifunguaga unakuta ile ya kufanya mapenzi inapungua, Lakini hii ashwagandha inachosaidia ni kukuletea ile hamu back. Kwa hiyo mtu unakuwa tena na hamu ya kufanya mapenzi, unakuwa na ile nguvu fulani ya kutaka kufanya mapenzi ama ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo it's a good thing, it's a good thing. Mimi I'm thankful, nashukuru Mungu hilo halijawa tatizo kwangu, lakini pia ninaona utofauti wake, ile hamu yangu kujisikia nini na nini imeongezeka. Kwa hiyo it's a good thing. Na hii ashwagandha sio wanawake tu, hata wanaume wanaweza kutumia. Kwa hiyo hata ukiona pia mwanaume wako labda ameshaanza kuchoka ama ajisikii hamu nini na nini, ni vitu vingi. Saa nyingine unakuta tu labda ajisikii hamu, lakini pia wanaume wakishafikisha umri fulani pia nguvu zinaanza kupungua. Na hii ni supplement, saidia tu kurudisha ile nguvu. So kama unataka kuboost up hamu yako ya kufanya mapenzi ama ya kujisikia kutaka kufanya mapenzi ama kujisikia hamu, kujisikia hisia zile, basi tafuta ashwagandha. Kitu ninachotaka kukukumbusha ni kwamba hii ashwagandha sio ashwagandha tu, sio ashwagandha tu, supplements nyingi pia. Kabla hujameza, mimi ningekushauri uongee kwanza na dokta wako, kwa sababu kuna supplements nyingine unaweza ukameza zikakufanya ukajisikia vibaya ama zikakuletea matatizo. Mara nyingi virutubisho havinaga matatizo, lakini just check in with your doctor. Yani hakikisha una check in tu na dokta wako kupata tu ile ruhusa kwamba yeah, go ahead. Kitu kingine nilikuwa nataka niwaonyesheni ni hii kitu inaitwa collagen. So mimi nimekuwa nikila collagen for a while. Sijui kwa nini tu mara ya mwisho nilisahau kuonyeshaga hii collagen, lakini what it is, kitu hii collagen inayosaidia ni powder ambayo unaweza ukaweka kwenye smoothie. Kama unakunywaga smoothie asubuhi, unaweza ukaweka kwenye kofi yako asubuhi, unaweza ukaweka kwenye chai asubuhi. Unaweka kidogo tu, sio nyingi. Unasoma tu hapa wanakuambia uweke kiasi gani. Mara nyingi ni scoop. Huku ndani wanakuwa wameshakupa tayari kale kakijiko kakuwekea kakupimia. Kwa hiyo unaweka tu scoop moja hivi kwenye kama ni chai yako ama nini. Collagen inasaidia ngozi kukaa vizuri. Unajua sasa ile ngozi inakuwaga na makunyanzi jinsi tunavyokuwa watu wazima, ama inakuwa tuna vitu vitu mbalimbali. Kuna watu wengine tu ngozi zao zinaanza kuharibika wakishaanza kuwa watu wazima. Kwa hiyo collagen inakusaidia kuitighten ile skin yako, afu inakusaidia pia kucha zako kukua, inakusaidia pia kwenye magoti, joints za magoti yani viungo, joints ni viungo, lakini inakusaidia magoti, inakusaidia viungo, inakusaidia viungo huku, inasaidia vitu vingi, inasaidia pia nywele kukua. Kwa hiyo collagen pia ningeshauri kama mtu wale collagen, kwa sababu ndio inakusaidia kwenye virutubisho pia vingi vya mwili na mwili pia kunawiri na kung'aa. Kitu kingine ambacho pia napendaga kumix collagen yangu in, yani ninachukua hii hapa nina mix kwenye whey protein yangu. Kwa hiyo hii whey protein ni unga ule ambao kama unatengeneza, kama sisi watu wazima hatupatagi unless unakula nyama sana, mara nyingi tunakuwa ama maharage sana, mara nyingi tunakuwa tunapungukiwaga na protein, hani hatuli protein ya kutosha. Kwa hiyo unakuta tunachukua scoop moja ya protein ama mbili, naweka kwenye smoothie yangu, afu naweka na hiyo collagen yangu na kunywa. Kwa hiyo hii inanisaidia huwa nimekula protein pia ya kutosha kwa siku. Sasa kunisaidia wakati hichi kipindi cha perimenopause ni pamoja na kunywa hivi virutubisho, ni pamoja na kunywa hizi supplements zangu, lakini kingine ambacho kimekuwa kikinisaidia ni usingizi. Ninahakikisha napata usingizi wa kutosha masaa 8, si chini ya masaa 8. Ninajaribu kuondoa stress. Maisha siku zote yana stress, lakini jitahidi as much as possible kufanya vitu ambavyo vinakuondolea stress. Fanya vitu ambavyo vinakufurahisha moyo wako zaidi. Unajua tukiwa kama watu wazima tunaangalia nyuma, tunaangalia wenzetu wamefanya nini, basi mtu unaona unatakiwa kuharakisha kuharakisha na ya maisha. Saa nyingine hata hutaki kuharakisha.
Inabidi uende na pace yako wewe ambayo ndo hiyo ya maisha yako, kwamba huwezi ukaharakisha sana, huwezi ukatembea taratibu sana. Yaani hiyo pace ulioko wewe ndo pace unaotakiwa uwepo. Usimwangalie mtu mwingine kafanya nini ukakimbizana naye. Hapana, wewe fanya unavyoweza kuvifanya. Nenda na pace yako mwenyewe, usijiletee matatizo ya moyo. Mazoezi. Tena mazoezi ya kufanya sasa hivi yamebadilika. Sio tu utembee dakika 30 hadi lisali moja, mwendo wa katikati. Kama unaweza kutembea haraka zaidi, fanya hivyo, lakini mwendo wa katikati. Ila hakikisha unafanya mazoezi ya viungo. Yaani chukua chuma, fanya mazoezi ya vyuma. Mitumba unaweza ukanunua tu vyuma vya kufanyia mazoezi. Sio lazima vyuma vizito. Nunua kama paundi 10, paundi 15, ili uwe unafanya mazoezi ya tofauti tofauti, yani uzito wa tofauti tofauti. Itakusaidia sana jinsi unavyozidi kuwa mtu mzima. Na kutembea. Hakikisha unalala vya kutosha, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Unajua sisi mara nyingi hatupendangi kunywa maji, tunakunywa soda ama juice. Yaani hakikisha we kwa siku unakunywa galoni ya maji. Na galoni ya maji inaweza kawa kama hili chupa hapa, ni galoni ya maji. Lakini ukinywa hadi glasi 6 hadi 8 za maji, hiyo itakuwa ni vizuri. Mwili wako lazima uwe hydrated. Tena especially kama uko sehemu ambazo kuna jua kali sana, hakikisha kila mara unatembea na chupa ya maji, unakunywa maji. Na sio wewe tu, hakikisha pia na watoto wanakunywa maji ya kutosha. Basi, kwa hiyo hivyo ndo vitu nilikuwa nataka niongelee leo. Hakikisha unatafuta collagen, hakikisha unatafuta ashwagandha, unatafuta whey protein ya kuongeza kwenye shake zako unazokunywa asubuhi. Najua nimekuwa nikiongelea kuhusu kufungua duka la online, lakini kama hivi ni vitu utapenda ni visupply, naomba uniachie comment. Niachie pia comment kuhusu vitamins ambazo utapenda ni supply, ama ambazo kama una maswali nazo ili niweze kuziongelea na niangalie kama naweza nikazi supply. Kama kutakuwa na watu wengi wanataka kufanya order, basi nitafungua yani kama community group kwenye WhatsApp, nitashare namba yangu ya simu ili tuweze kufanya mchakato wa jinsi ya kuweza kukuletea hizi products. Kama kuna mtu yoyote ambaye utapenda nimlete hapa kama mgeni, basi naomba pia uniachie comment, uniachie na jina lake na ni sababu gani zinakufanya ujisikie kwamba huyu mtu atakuwa ni mzuri kuwa mgeni hapa kwenye Jiongeze Podcast. Na pia kama kuna maswali mengine tu yoyote ambayo utapenda niyaongelee, basi fanya hivyo kwa kuniachia comment. Lakini mpaka siku nyingine, nashukuruni sana, asanteni tena sana kwa subscribers 1000. Naomba tuendelee kushare link ya Jiongeze Podcast. Mpaka siku nyingine, natumaini mtakuwa na wiki njema, mbaki salama.